Jamani, lakini kata ya Dumila tuna bahati nyingine, tunaye diwani wa viti maalum tarafa ya Magole, anatoka Dumila. Dada yangu, naomba usimame useme kidogo tu, karibu.
Wanawake oye! Dumila oye! Jamani, mimi kwanza ninataka nitoe shukrani kubwa sana kwa Chama cha Mapinduzi kupata ushindi kwenye kura za maoni. Chama cha Mapinduzi ni madhubuti, chama kinachojitambua, chama ambacho kina mwongozo mzuri. Chama cha Mapinduzi tuna mwongozo mzuri, tuna mchujo mzuri, lakini wote ni wazuri. Atakayepita huwa tunamuona ni mzuri kwa sababu kina mchujo mzuri. Mimi Wanadumila, ndugu zangu, mimi naomba jambo moja. Kila mtu alikuwa na upenzi wake, ni kama upenzi wa mpira kwamba huyu anapenda huku, huyu anapenda huku, lakini huwa tunawapenda wazee wetu. Mvi nazo ni busara. Wazee wetu waliopita wameongea hapa kwamba makundi, kila kitu tuviache, turudi kuwa wamoja. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwatakia kampeni njema yenye upendo, ushirikiano na mshikamano. Tushikamane Wanadumila, tufanye maendeleo ya kweli. Yaliyofanyika ni mengi Dumila. Hapa hatuna namna ya kusema yoyote, ila tutakutana majukwaani kwamba yaliyofanyika yapo na Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kwa muhula huu wa Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa, lakini mama asingeyapata hayo. Tulikuwa na mbunge ambaye ni mbunge wetu Palamagamba Kabudi, lakini Palamagamba Kabudi asingeyapata hayo bila diwani madhubuti ambaye ni kiboko, yani ni kiboko. Nikiwaambia ni kiboko, mimi ni diwani ambaye nilikuwa madarakani, namjua kazi zake, anatosha Mwigumila. Hatujakosea Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tumpe imani ya kutosha, tumpe kura za kutosha. Hapo tutakapoendelea zitoshe kweli kweli. Kina mama, mimi nawaamini, hatunaga kazi mbovu wanawake, tunafanya kazi usiku na mchana. Asanteni wanawake, nawapenda. Kina kaka nawapenda, kina baba nawapenda. Tushirikiane wote kwa pamoja, tufikishe gurudumu letu mpaka tarehe 29. Nawapenda, Mungu awabariki sana.